Habari za saa hizi ndugu mfuatiliaji na mtazamaji wa BG Online TV. Ni siku nyingine pendwa ambayo Mungu ametuwezesha kuweza kuona mapambazuko ya asubuhi ya leo ya Jumapili ya tariki 27 mwezi wa 10 mwaka wa 2024. Kuona siku ya leo sio kwa uzuri wetu, sio kwa matendo yetu mazuri, sio kwa uwezo wetu, bali ni neema yake Mungu ndiyo ilotufikisha siku ya leo. Na kwa wale ndugu zetu walioko Afrika, basi wacha tuwatakie mchana mwema na jioni njema. Pia sote tufurahie Jumapili njema yenye baraka na amani tele. Leo katika Amka na BG Online TV tunakuletea taarifa ya kupotea kwa mzee Omari Kubacha Ebengo. Mzee huyo ambaye alikuwa anaishi kwenye kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu kwenye kijiji cha AE zone ya kwanza, almaarufu mzee huyo alifahamika kwa jina la Mzee Kubacha. Mzee huyo aliweza kupata nafasi ya kuja nchini Marekani yeye pamoja na familia yake na kuweza kupokelewa hapa Marekani wiki hii siku ya tatu. Lakini baada ya mzee huyo kuweza kufika hapa Marekani, aliweza kuomba nafasi, aidha aliweza kupata nafasi ya kutoka nje majira ya usiku hapa Marekani na kwenda kununua sigara. Cha kushangaza, mzee huyo aliweza kwenda kununua sigara aliyakuwa yeye bado ni mgeni na hajajua popote wala mtaa wowote wala njia yoyote hapa Marekani, na kwenda kutafuta sigara. Kwa hivyo wacha tusikilize maneno, aidha tusikilize ujumbe kutoka kwa kiongozi aliyeweza kumpokea.
Ndio. Beno bako babucho wondo na bilombo chibyenu byose na bilombo chibitu byose bili mno. Wachombele na nonge ali ndoko yeno saka mseti ya Washington bwana mbele undo maarufu the Kenneth. Mbele ya msawani tangulize kwa pole mbichino makariki tu ta chimba na mikwechile manga maseti mbalimbali. Hususan yono rusuku niche eshile sirimba yele echa ineto. Machi kuiseto mpambanaji neto mzee Makulu Isaka mseti Iowa. Tena pole pia wa ila mwichi bali basako maziko. Lakini pamoja na vivyo na chumu wa msao omgotolera ili changa wa mseti ya Washington. Hao abanda mwamona na ila foto chibele chile na sushu ya mtumo. Ocho mzee wetu tibora ya bochiwa ama bochiwa Kibasa Ebengo Omari ama Omari Kibasa Ebengo. Uchina maarufu ashiri mubochiwa Kubasa. Bakaji bamkabele rugusu bambo bana manyawe bakashire mkaji wa kabele rugusu muda watosha. Mijiji ya AE mzone ya kwanza. Mzee wetu ocho ulibochiwa Kubasa ama Kibasa, yani Kibasa yake china maarufu Kubasa. Asa kile kumbuka anacho tanyi bwana wetu astate ya Washington lusukulu asa tunaona ingi tule nayo. Bauchile chulila na Washington mjanya basa china cha busuku ichalingila nafasi yake ya andaliwa na kesweka wake ile apartment ali alusango andaliwa na kesweka wake. Lakini mocho wetu ocho baada ya andaliwa nafasi yetu yote nafasi ya andaliwa alo kaba nibo ayokola wanga ambuka. Nicho watu wanatangaza watu wale motaka nyumba za china sababu suku yokola kwanga kibile ndio ewa ula nofasilia wa manga. Lakini tangu bila sauli nibo bila basa kile ele wa ula na sa china achi kama sa chama dakika manga ata ni wala kula kwanga wa barabara mtu achile na mano wa watu tano to ya jaro suku wa sa to mbusuku to ita cha jilonda omuchungira polisi lakini to mwebo tumaini bora ile tena tana ila bora omona ya mpaka no mona ano polisi muzidi confirmisa mona ewe. Ina maana kwamba nilimucho kutangazia msawani hivyo mzee wetu Omari Kibasa Ebengo maarufu Kubasa wachule lusuku asalo achulu bengi chimina mseti ya Washington na mpaka bino tana mona ya inde ose umule ose una msanga ose una mona ike sosio itale ao afadhali ali namba ya simu ya wao unatupikira tuko mnakombela namba ya ino motendano elombo cha state ya Washington. Oyo mbotwa mbondo wose ali ule omda wose ule una mona ngichiro sa simu chohe bachiro kwa kanyikomba kombela yane namba yanja bibele 0 ntoba binachi ntoba ntoba jenda mwenji binachi binachi naoto ela longa 0 bibele 0 ntoba binachi ntoba ntoba.
Kenda mwenji binachi binachi. Tafadhali pote unamona okobele ekyo na mbele yao. Nange eno message ya uchimina kwamba the state woba usala ushinde the state woba state Australia oto kisho kyo mto yola mstate ya Washington. Tafadhali okimsato neo na tauna tawatilichana ula na mbuto neto wa ele wa ula mkeni wa cho wengi chimina. Sanda alimanga na wala tangine anomala nichula odi hipasiria. Bile awali mutandala watu bose mtandao ndabila ka elenkeni.
Ya sauti hiyo unayoweza kuisikia hapo ni sauti ya kiongozi wa Wabembe hapo Washington ambaye anatoa taarifa hiyo ya kuweza kupotea kwa mzee huyo ambaye aliweza kupokelewa siku ya tatu hapo Washington na kuweza kushikwa na haja aidha na kuweza kubanwa na haja ya kuvuta sigara. Hivyo basi aliweza kupata nafasi ya kutoka nje ya nyumba aloweza kuachwa yeye pamoja na familia yake. Sehemu hiyo waliweza kuachwa na case manager, sehemu ambayo watakapokuwa wanaishi. Kwa hivyo baada ya kutoka ndo hivyo hakuweza kupata nafasi ya kurudi tena. Natumaini yote kwa yote ugeni na mji umeweza kumsumbua mzee wetu kutokujua alipotoka ni sehemu gani. Lakini ni jambo la kushangaza sana pale ambapo unakuja kusikia kwamba mtu ambaye bado anatoka kambini Nyarugusu amekuja kuanza kutafuta nafasi ya kuanza kuvuta sigara na bado mgeni kabisa. Tusilaumu uvutaji wa sigara, tulaumu hatua aloweza kuichukua aliyakuwa yeye bado ni mgeni. Basi tuendelee kusikiliza kiongozi anasemaje, aidha lipi linaloendelea kwenye sakata hili, kwa sababu taarifa hii ni kama vile imetuacha njia panda. Tuendelee kusikia kiongozi anasemaje kuhusiana na hili.
Ndio nango watu banatangala mtu elenkeni haya nda wangabile. Mzee yanja eno airport. Ewanjibe mahali asitofahamu alotokea mzee. Tena maelezo watu bashiri nabo. Ina mama imama wa familia makati ya familia watu bana ewe machi na bana babe machi na wangu. Mzee yula airport tu. Mama hawa titanga na mzee yanditenda ndivyo bena na ula kadanya Nyarugusu kabisa enoso oya yengwa kabisa tena soya mbele kabisa. Tufasiria watu bakango watu wanachondela iyo kwa wana tela wala ile mtusi na washili alunga lunga na sintoma jabu ajabu. Tufasiria bakango watu bana ndipata mpicha ya mwanzo asaka tungo na ba pole vile. Enoso oya Nyarugusu kabisa ino yana aya ngo bila bila kila ngo soya kabisa ibi no kabisa. Na mwanzo se aba bino uli bino. Betwele ma aeroport bino pale airport longi boso mona soya be ni soya be no. Ndi na rubano. Na rubano nde enu to nde emu bio. Nde bino. Mama mabela ya mzee. Kama ndo timi ababomi ababo. Mama abo ndele nafasi bale mchunga ewe. Kwa leo ndeta kusho na kwa bo. Wata. Makeuzo wa kesi ndio leta kusho tena lubana longe. Mama wewe ndeta kusho amba kabisa ndio utambulisho. Mzee ashira kile ntole mima mime tento limuonde tena wala na washura ah you know. Mama ndo chora ni yali. Ashira bana bana wewe mama ngada bela ile mitapento wewe wala mboka sasa wala bele yebe. Bela mtukali kesho kacho haenda. Mtu walo tena kesho weka mtukali kesho weka vile ile kila bele. Asa chiwesa chiwasu wale mos. Kesho weka ni bwana na mboka tale bule tusuhula na anta kisosola mbala bala bila tola buku subale. Ingawaji vingi tayari mwana lugha lakini mzee ile kasani na kesho weka vile mtu atole mwana lugha chibasa leo chishimo ile wanwa. Lakini kesho weka leta makala ni bembe za mbele za mbuka. Bila wewe mbuka bangi la nyumba. Bila bangi la nyumba tu. Bila fanya baki chanyo chanyo batu na kesho weka yeye fangi ya mfuko. Mtu baba una kesho kama wewe toka kama kitu chake.
Ya, umesikia sauti kutoka kwa kiongozi wa Wabembe hapo Washington, mji mkuu wa Marekani, ambapo mzee huyo ameweza kupotea. Sasa kutokana na taarifa hii ambayo kiongozi ameweza kuja kuitoa ya kwamba mzee aliweza kuona, aidha aliweza kufananisha uwanja wa ndege wa Washington kufananisha na soko aloweza kuiacha kwenye kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu. Umepata picha gani kutokana na taarifa hii? Aidha lipi ambalo limekujia haraka haraka kwenye ubongo wako kutokana na mifano aloweza kuanza kuifananisha mzee wetu huyu ambaye leo hii tumesema ya kwamba amepotea hapa Marekani? Natumaini utakuwa na mengi sana ambayo umeweza kujifunza kutokana na taarifa hiyo ambayo aliweza kuitoa kiongozi wa Bondo hapo Washington, na ameweza kuwaomba viongozi kutoka kwenye masteti mbalimbali watakapoweza kusikia mtu yeyote ameweza kumuona, basi waweze kutaarifu kwenye namba ya simu hiyo ambayo ameweza kuitoa hapo.
Mimi ni Nicholas Uji kutokea Bowling Green, Kentucky, na hiyo ndiyo taarifa ya Amka na BG Online TV Marekani. Asante.